Shoga yangu huwezi amini. Hakuna nilichopoteza kabisa kwa Mwalimu Mbunga.
Haya, kweli hakuna ulichopoteza shoga.
Si unanijua mambo yangu alivyo. Mambo nimemshika bwana furukuti. Si unanijua tena nilivyo.
Sawa, nakujua vizuri ulivyo, ila naomba nikushauri kitu hiko kimoja.
Kitu gani ushaanza?
Wewe naitulia. Naomba nikushauri kitu kimoja, rafiki yangu. Naomba ukumbuke tu kuwa unavyoenda kuna kondo.
Ah! Hilo tu. Nazo wala sio shida zangu. Si unanijua mambo yangu.
Wewe tena. Kwa kama zote. Na maana ushakutana naye?
Ah, bwana wewe, naye nini usichokijua bwana, kujifanya kama mtoto mdogo. Wewe ukijua kitu gani?
Haya, mimi nilikuwa nakushauri hilo tu, maana ukumbuke kuna kinga, alafu naomba umwambie basi yule bwana teacher apunguze kona kona nyingi na wanafunzi wengine.
Ah, kwenye hilo kwani unaonaje mtoto wa kike? Bwana nimemweka hapa. Hafurukuti. Na ndio maana nimempigia stop hata na hivi visichana vya kike hivi sitaki mazoea naye.
Lakini ukumbuke kuna kuharibikiwa wewe na hao wengine.
Ah, wewe sio kwa mimi.
Jitahidi.
Ah ah, sio kwa mimi.
Basi tuondoke bwana.
Kwanza hawajatusikia hapa.
Hamna mtu.
Hem, tuende mapumziko.
Wewe mwanafunzi. Wewe mwanafunzi.
Be?
Yaani hapa shuleni ninakuona mtu wa tofauti ni wewe. Ni nani alikwambia uje na mibuti mikubwa kama ya mgambo hapa?
Hamna mwalimu, yaani hivi viatu ni vya kakaangu.
Kwa wewe kaka yako ndo akakuchukulia mibuti yake ile ya mgambo akakupa wewe ili wewe uje kutuletea hapa shuleni. Uliambia sasa nakuja na viatu kama hivyo?
Hamna mwalimu, maisha ni magumu afu ukiangalia sasa hivi ni Januari, kwa kaniambia nivae hivi hivi.
Maisha magumu unatafuta wewe hela. Unatafuta wewe hela.
Hamna mwalimu.
Hiyo ni mara ya mwanzo na mwisho. Haturuhusu wanafunzi kuja na mibuti ya baba zao hapa. Unakuwa na buti mkubwa hivi, mbuti usiokuwa na sababu yoyote. Hilo buti lako la mgambo ni mleo na kesho, ole wako kesho asubuhi nikuite nikute na mbuti wako hapa.
Sawa.
Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Doreen.
Unaitwa?
Doreen.
Una jina zuri kama sura yako. Doreen.
Be?
Unaishi na nani?
Na kakaangu.
Maeneo gani hapa?
Hapo Mwembeladu.
Mwembeladu. Sasa Doreen, ushaelekezwa mimi naitwa Mwalimu nani?
Mwalimu Mbunga.
Ulishapewa habari zangu, mimi ndo kontawa shule nzima hii.
Hapana. Hapana.
Yaani mimi ndo kontawa hii shule. Mimi ndo habari yoyote inayotakiwa hapa shuleni. Jambo lolote linalotakiwa kufanyika hapa shuleni ni lazima nije kuuliza yote. Mwalimu Mbunga, Mwalimu Mbunga, kuna mwanafunzi anataka kufaulu kwa ufaulu wa juu. A, A plus kuendelea. Basi nafuatwa mimi. Wewe unataka kufaulu?
Ndiyo nafaulu mwalimu, na ndio maana nasoma kwa bidii.
Basi nikwambie tu, kwa kuwa umefika hapa, kila unachokitaka, kila unachokitaka utakipata kwangu.
Sikuna kusoma lakini.
Doli. Sasa unataka kujua nini mengine? Kila kitu kinakwenda kwa wakati, Doli. Umesikia? Unanielewa?
Hapana.
Kwa hiyo tunabishana mimi na wewe?
Hamna mwalimu.
Tunabishana?
Hamna.
Hebu sogea. Sogea kidogo. Jitahidi baadaye tuonane. Sawa?
Sasa kama ni
Haya, toka. Baadaye nimekwambia kufanya nini? Tufanyaje?
Wewe nijibu hapo. Nimekwambia baadaye.
Tuonane mwalimu.
Haya, toka. Hili linaonekana ni kuku la kienyeji. Na kama ni kuku limeshakomaa. Ili lichemke ili kwanza nilitengenezee maji ya moto. Nilichemshe kweli kweli. Litawiva.
Kama nilivyokuambia, nimetoka huko kwa Mwalimu Mbunga. Kaniita ofisini. Nimeta simuelewi.
Rafiki yangu, huyo mwalimu kwanza hapa ni tishio. Unatakiwa uwe makini na huyo mwalimu. Mwalimu Mbunga shule nzima anajulikana ni baba watoto. Sijui unanielewa. Kayavagae magonjwa ko uyapate. Hakuna hata aliyemwacha. Mimi mwenyewe kanikosa kidogo kunibaka ofisini. Kwa ndo hivyo shoga yangu.
Na ndo maana niite ofisini, sijui mara nitakupa mitihani, mara nauli nitakupa. Nikasema huyu mwalimu ana nini huyu?
Hapo tu cha kuomba rafiki yangu uwe makini.
Sema nini? Nilikuta chachi. Akanambia humu shuleni kuna uchawi.
Uchawi? Mimi masuala ya uchawi siyajui. Humu linalojulikana ni hili kubwa kuliko la Mwalimu Mbunga tu. Sijui unanielewa? Wewe kama unataka ingia, wanasemaga hivi, kila mchuma janga hula na wakwao. Nenda kwa Mwalimu Mbunga.
Amna, mimi siwezi nikaenda pale. Hata kama akinipa nini, mimi pale siwezi kaingia. Hata siku hii. Maana kila siku mara sijui nitakupa nauli. Mara sijui nitakupa kwenye pumziko nakupa hela ukatumia. Sijui mara nini nini. Nasikia kapitia wote. Kila mtu ananiambia ndo alizo ndo hizo hizo.
Kale nauli hiyo shoga yangu. Mimi nilikuwa naenda chuoni. Wewe unaenda wapi?
Sasa niende wapi? Sasa nimekuta nimesimama hapa.
Kwa hiyo twende basi nipeleke.
Hamna, mimi niende kwanza hivi.
Twende nipeleke chuoni bwana, msio mkojo umenibana.
Wewe unasumbua wewe.
Aya basi nenda.
Ah, basi nenda usindikize. Maana wewe.
Nimekuita huku nyuma na kikao cha siri na wewe. Nataka uchague mambo haya mawili kati ya shule au Mwalimu Mbunga.
Madam Melina, kwa nini unahisi wazazi wangu wamenilipia ada kuja kufanya au unawafikiria? Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kusoma tu na si kitu kingine.
Hakuna unachokifanya. Yaani wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Hakuna chochote unachonizidi. Kama unasifiwa wewe ni mzuri, wanakudanganya. Wewe unadhani mimi kwa kipi yani wewe unacholinga? Unahisi umenizidi nini? Hujanizidi kwa rangi, hujanizidi kwa shape. Sasa kwa taarifa yako, muda si mrefu huyo ticha Mbunga atakaa hapa.